Mtoto wa umri wa miaka 6 sasa ndiye Mkenya wa nne kufariki kutokana na virusi vya korona. Mvulana huyo alikuwa amelazwa hospitali kuu ya Kenyatta baada ya kutoka India ambapo alikuwa akipata matibabu kwa maradhi mengineyo. Hayo yakijiri, Kenya imetangaza kuwa ina uwezo wa kutengeneza barakoa au masks na vifaa vingine vya kujikinga kutokana na maambukizi ya korona. Kwa mengi zaidi, huyo hapa mwanahabari wetu Mark Namaswa.
Siku nyingine tena Wakenya wakijuzwa kuhusu mkondo wa maambukizi ya korona. Taarifa ya Ijumaa ikianza na tanzia.
This 6-year-old child, were informed, already had a pre-existing condition. One of the condition that the child had is a condition that actually causes immunosuppression, and it's a condition that affects the bone marrow.
Ingawa taarifa kumhusu zimebanwa, imebidi chumba cha kulazwa wagonjwa wengine kipulizwe dawa nao wahamishwe kutokana na tukio hilo.
The necessary infection prevention control measures have been put in place, including quarantining of the staff that handled this particular deceased child.
Na sasa idadi ya Wakenya waliopatikana na virusi hivyo imepanda kutoka 110 hadi 122. Idadi hii ikitokana na jumla ya watu 362 waliopimwa.
11 are Kenyans and 1 Somali national. This now brings the total number of those who have tested positive for the disease in the country to 122.
Wakati huo huo, kampuni za humu nchini sasa zimewasilisha sampuli za vifaa kama barakoa au masks na nguo za kutumika kuzuia maambukizi ya virusi hivyo kwenye idara ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS ili zithibitishwe iwapo ni sawa kwa matumizi. Waziri wa Biashara Betty Maina akiondoa hofu kuhusu bei ya vifaa hivyo akisema itakuwa nafuu kwa wote.
We don't expect any of these masks that is available for sale to sell for more than 20 shillings. I'm sure people will be able to be very, very innovative about it, and I'm certain some prices could even come as low as 5 shillings.
For those that are using alternative materials, it is good for us to give what is the level of efficiency. And through the technical committee, that is the body that is involved in the development of the standard, they are going to study and come up with the specifics and also the efficiency in terms of those materials.
Mataifa kama Marekani, Italia na Uhispania yanaendelea kuumizwa na korona. Kufikia Ijumaa, zaidi ya watu milioni 1 kote duniani wakiwa wameambukizwa maradhi hayo, wengine takriban 50,000 wakiwa wamefariki. Mark Namaswa, KTN News.